Sowah kwa makubaliano maalum kwa mujibu wa barua ambayo ilitolewa na klabu ya Singida ambako ndiko anatoka Jonathan Sowah. Sowah anasaini Simba kama mshambuliaji mpya akitokea Singida ambako alicheza michezo 15 na ameingia kwenye dirisha dogo la usajili la msimu uliopita na kufanikiwa kuweka kambani goli 15, wastani na goli moja moja kwenye kila mchezo.
Yeah.
Jonathan Sowah ni mnyama.
Yeah. Ni mnyama na I think sasa huu usajili lazima utatikisa vichwa vya mashabiki wa Young Africans. Kwa sababu unajua nilishawahi kusema kwamba unajua kwenye soko la strikers, soko la washambuliaji wale namba 9 Afrika liko hafifu sana. Timu nyingi zina struggle tunaziona.
Wazi.
Si ndio kupata wale namba 9 ambaye ana uwezo wa kukusaidia sasa kwenye swala zima la umaliziaji. Tembelea ligi nyingi za Afrika utakuta wana namba 9 timu nyingi wana namba za kawaida sana.
Yeah.
Timu zinabebwa na mawinga pamoja na viungo. Ndio unakuta mara nyingi wana numbers kubwa. Ukija kwenye ligi yetu proof pia ipo kwamba kwenye timu nyingi viungo pamoja na mawinga ndo wanaongoza kwa kubeba timu zao kwenye contribution za goals and assist. Sasa Simba ni kama niseme kama wameokota dodo au wameokota, I mean, wameokota yani dhahabu, si ndio? Kwenye hayatarajiwi kwa sababu tulikuwa tunajiuliza kwamba Simba msimu ujao anaenda na Leonel Ateba, anaenda tena na Desi Mukwala ambao wameonyesha wana udhaifu kwenye swala zima la umaliziaji kwa sababu nafasi zinatengenezwa nyingi.
Kwenye mazingira ambayo alikuwa hatarajii kabisa. Mukwala.
Nani anamalizia ndio ilikuwa shida kubwa iko hapo.
Aina gani ya striker ambayo Simba amempata?
Wamepata kwanza striker ambaye cha kwanza ana uwezo wa kukokota mpira yeye mwenyewe kwa umbali mrefu sana. Striker ambaye ana uwezo wa kuwabuli defenders wa Tanzania mpaka yeye mwenyewe kafikia hatua kwenye interview akaongea wazi kwamba defenders wa Tanzania ni walaini walaini, si ndio? Na ameprove hilo kwa mfano kwenye mechi dhidi ya Simba ile ya kwenye ligi pamoja na ya CRDB kabla hajaumia alikuwa anawabuli mabeki wa Simba ambao wana mili wakina Shemalon, wakina Kalamoshe Bu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Alikuwa anawabuli anavyotaka yeye, anawageuza anavyotaka yeye.
Yeah. Yes.
Test kubwa alikuja kuipata labda kwenye game ya Yanga ambapo na Penyali bila kupata ile red card na nini, lakini unaona kidogo alikuwa anasumbua mara mbili tatu.
Of course.
Kwa hiyo wanapata striker wa namna hiyo. Wanapata pia striker ambaye ukija kwenye kazi mama ya namba 9 ya umaliziaji yuko vizuri. Takwimu zake zinajizungumza kwamba ndani ya game 15 amefunga goli 15. Kwamba ana wastani wa kufunga bao kila mechi.
Goli moja moja kwenye kila game.
Na wanasema kwenye ukienda sasa kwenye ile technique kabisa au kwenye watu ambao wanasomea ukocha, wanaosomea mambo ya kudevelop wachezaji, wanakwambia namba 9 mzuri inatakiwa kwenye mechi, I mean, kwenye mechi 4 awe na wastani wa kufunga bao moja.
Yeah.
Huyo ni striker wa kawaida. Sasa unamtengeneza kuanzia chini.
Yeah.
Kwenye mechi 4 anaweza kufunga bao moja.
Goli moja.
Inamaanisha kwenye mechi 30, si ndio? Ukipiga kwa wastani wa mechi 4 4, inamaanisha huyo mchezaji atamaliza na goli 10 plus.
Of course.
Hapo unasema huyu ni striker mzuri.
Ambazo game 30 ni ligi nzima hiyo sasa.
Ni ligi nzima hiyo sasa.
Yeah.
Inamaanisha ukipiga kwa wastani wa game 4, game 4 anafunga goli moja moja, anamaliza na goli 10 plus.
Okay.
Unaona? Sasa inapokuja kwamba striker kwenye goli mimi kwenye game 15 amefunga goli 15, tayari ana wastani wa kufunga goli moja kwenye kila mechi na amekuja katikati ya msimu kwenye timu mpya. Sio kwamba ameanza tu, hizi takwimu tumezichukua katikati, no, ndo amejiunga na timu, ameanza naye dirisha dogo.
Dirisha dogo. Yeah.
Ana uwezo wa kufunga goli 15 ndani ya game 15. Tayari ameshavuka ile range ya striker wa kawaida. Huyo ni striker sasa tunasema ni hatari.
Yeah.
Sasa anakuja Simba ambayo chini ya Fadlu msimu uliopita ametengeneza nafasi nyingi sana. Na kwa bahati nzuri udhaifu umekuja kuonekana kwa mastriker waliokuwepo. Ingekuwa mastriker watengenezewe nafasi, tungesema labda watengenezwaje nafasi ndio maana hawajafunga, lakini kwa wanatengenezewa nafasi nyingi, zingine wanakosa, si ndio? Zingine maamuzi yao yanakuwa yako sahihi. Anakuja sasa striker ambaye issue ya umalizaji ni uhakika. Kwa hiyo hizi kazi nyingine huku wapo watu wa kumpunguzia hiyo kitu. Yeye ana uwezo wa kudominate box. Kwa hiyo I think huu usajili wa Jonathan Sowah unaenda ku elevate level ya Simba kwa sehemu kubwa sana.
Yeah.
Na kama nilivyosema, na imagine Young Africans msimu ujao itakuwaje kama ikitokea strikers wao wakaflop.
Hawa waliosajiliwa.
Ya kwa namna moja au nyingine, kwa sababu alitulia kuongea hapa kuhusu Celestine Ecua, tukamfanyia comparison na Sowah, nikasema Sowah yeye kasha prove kwenye local league, kasha prove international kwamba ana uwezo wa kubata hata na mabeki international.
Yeah. Yeah. Asubuhi nilikuwa na mjadala hapa.
Yeah.
Tukapokea comment kidogo ambazo zilikuwa mashabiki, baadhi ya mashabiki hawajaridhika nazo baada ya jana Yanga kumtangaza Striker Andy Boyeli.
Ndio. Ya, nini? Ya.
Celestin Kuwa nadhani utakuwa na usajili wa pili kutoka mwisho kutambulishwa kama kwa sababu taarifa tulizonazo wamesha finalize deal.
Ya. Ya. Ya.
Sasa nilikuwa na imagine deal ya Mzize sasa hivi viongozi wa Yanga kuikataa ni vigumu.
Ni vigumu kweli.
Kwa sababu dola 900,000 kwa mchezaji kama Mzize ambaye tayari kashaonyesha kila kitu, wanaweza kumtengeneza mchezaji kama Mzize.
Yeah. Yeah.
Lakini what if Andy Boyeli anashindwa kuweza kuclick kwenye era ambayo au kwenye time ambayo Dube either ni injury, atuombee itokee hivyo, lakini Dube tayari kashatuonyesha hata alipokuwa Yanga pia aliumia, alipokuwa Azam aliumia.
Yeah, okay. Hata alipokuwa Azam, yeah.
Kipindi ambacho Yanga inamhitaji Boyeli as a main man ascore magoli, alafu kipindi hicho hicho mashabiki wanakumbuka kwamba uongozi ulimkataa Sowah na kumweka pembeni, wakakimbilia kwenda kumsajili Boyeli.
Yeah. Nahisi kwanza kwa Andy Boyeli namna yake ya uchezaji na nini, kwa sababu aishaye kucheza hapa dhidi ya Simba, alikuwa Power Dynamos kama sikosei.
I think yeah, kwa yeah.
Yeah. Na akafunga goli pale Chamazi.
I think yes.
Ukiangalia namna yake ya uchezaji ni wale mabull striker tunaita. Wale ma striker aina ya kama wakina Rasmus Højlund, wakina Haaland.
Yeah.
Aina ya uchezaji, sijasemea umaliziaji, uchezaji kwamba ni au Lukaku ni striker ambaye kwanza ana mwili mkubwa, anapenda kudominate defenders.
Of course.
Kwa hiyo yani wanasema zone of influence yake ni pale pale karibu na box.
Yeah.
Yani yeye huwezi kumkuta katikati anafanya link up play au nini. Yani zone yake influence imelimitiwa, iko ndani ya box.
Of course.
Kwa hiyo kama umaliziaji wake ni mzuri, kwa sababu ukiangalia takwimu zake za ligi kuu ya South Africa sio nzuri. Haziridhishi.
Game 25 magoli 6.
Yeah, haziridhishi kabisa kwa striker.
Assist hakuna, yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu hatujaangalia mechi, hatujajua nini kilitokea na nini, labda timu ilikuwa itengeneze nafasi nyingi, na kwa striker wa namna hiyo lazima umtengenezee nafasi nyingi ili afunge. So striker ambaye anaweza akajipapatua. Kwa hiyo labda kama Young Africans watatengeneza nafasi nyingi na yeye akawa ni mmaliziaji mzuri, labda anaweza kanufaika.
Ila tumeangalia pia takwimu zake ndani ya box.
Lakini
Anakosa sana magoli.
Sasa kama anakosa magoli, hiyo ni issue nyingine kubwa sana ambayo sasa ndio maana nawaza hapa kwamba ikitokea ma striker waliosajiliwa Yanga wakaflop msimu ujao, si ndio? Alafu tayari mnaona mlikuwa mna 100% ya kumsajili Jonathan Sowah tangu anatoa Singida, ana prove watu wanajua huyu ni mchezaji wa Yanga, huyu anaenda kucheza Yanga.
Yeah. Yeah.
Sasa imetokea vice versa, labda hakupenda nidhamu yake au kocha kumtaka au chochote ambacho kilitokea kusajiliwa, ameenda kusajiliwa na watani wenu, na watani walikuwa na shida hiyo msimu uliopita ya kuwa na mtu ambaye anaweza kumalizia nafasi. Sasa hauoni kama kunaweza kuwa kama mmemwachia mtani silaha, yani ni kama tuseme labda watu wako vitani, alafu haikuwa shida sana kwa sababu viungo wako wengi Afrika.
Yeah.
Ukizunguka Afrika hapa viungo ni wengi sana wazuri mno. Hata chani unaweza kusubiri tu hapo kapata kiungo wako. Issue kubwa ilikuwa kwenye strikers.
Of course.
Kwa sababu hata msimu uliopita kitu ambacho kiwafurahisha ni strikers, kwamba tayari mmeshamsajili Dese Mukwala, lakini kocha anasema no, I need another striker. Mnaenda Raja, mnamchukua Leonel Ateba, ambaye kule kocha alikuwa anamchezesha pembeni, alikuwa anamchezesha kama namba 9.
Yeah. Yeah.
Anakuja huko anacheza namba 9, lakini nao anaonekana hatoshi. Kocha mwisho wa msimu anaandika ripoti kwamba anahitaji striker mwingine. Hawa nilionao hawatoshi. Striker mwingine alikuwa hapa hapa kwenye ligi na kila mtu alikuwa anaona balaa lake, lakini chances kubwa zilikuwa anapewa kwenda Young Africans, na yeye tayari kuna baadhi ya interviews alikuwa kama ashatoa kodi kwamba mimi Young Africans ni damu damu, muda wowote tu nikiitwa mimi naenda.
Hey. Sa haraka.
Unaona, lakini sasa hajaenda, ameenda Simba ambao sasa walikuwa na shida ya striker wa namna hiyo, na ma striker aina ya Jonathan Sowah ambaye anaweza kufanya karibia kila kitu uwanjani ni wachache Afrika hapa. Hata tukiwa wa kweli tunaangalia mechi za CAF Champions League Confederation, strikers wa aina ile ni wachache.
Yeah. Okay.
Sasa hao wamempata, afu wamempata kwenye muda ambao walikuwa wanamhitaji. Kwa hiyo I think hapa sasa Fadlu sidhani kama ana cha kusingizia zaidi, labda tu aombe aongezee viungo wawili watatu ambao labda wanaweza kumuongezea upana wa kikosi sasa kwenye eneo la kiungo cha kati au cha chini.
Huu usajili pia ni mtego kwake, kwa Fadlu.
Yaani usajili mzima wa msimu huu kuelekea msimu unaofuata ni mtego kwa Fadlu, kwa sababu kila kitu alichokiomba kapewa.
Ni
Tena yani kwa anasema ili niwe specific yale majina aliyoyataka, si ndio?
Haya hapa.
Kapewa haya hapa. Labda wanaweza kuwa wamekosa wachache kama kina Musa Barakonte au Lassine Koma, lakini kwenye zile nafasi muhimu umepewa. Sasa umetaka beki, si ndio?
Yeah.
Umetolewa South Africa pale pale nyumbani.
Analetwa.
Na taarifa ambazo nazo pia wamerudi Mamelodi tena.
Yeah.
Wanamtaka Ricardo Rivaldo Kudzi.
Rivaldo, Yeah. Ambaye ni striker huyu, si ndio?
No, defender wakati.
Defender wakati.
Yeah.
Okay.
Kudzi alijifunga goli kwenye game ya Al Ahly.
Okay, Okay, sawa sawa.
ambaye sasa hivi ni free agent. Wanamhitaji.
Okay.
Sawa.
Ni beki naye, si ndio?
Yeah, anaweza kucheza kama defensive midfielder, anaweza kucheza kama center back.
Okay, sasa basi unaona kitu kama hicho.
Yeah.
Tayari hao watu umeshapewa, si ndio? Unakuja kwenye wazawa, I mean kule mbavu ya kushoto. Walikuwa
Mpaka sasa hivi bado ndo watu mbavu ya kushoto hawajulikani.
Hakujulikana, lakini kuna majina alikuwa ashapendekeza.
Tayari ashaekwa.
Watamletea kwa sababu hawana competition kubwa. Watamletea hayo majina. Kwa hiyo sidhani sasa kama Fadlu labda ataenda msimu ujao na kisingizio chochote.
Yeah.
Kazi aliyofanya msimu uliopita ni kubwa sana na imeonekana.